Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend. Kama kawaida, kama bado hujajiunga na sisi, basi gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Yaani utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa. Sasa bwana, tunafahamu kwamba siku zote mtu ukimpenda sana alafu akachukulia kawaida kawaida ni kitu ambacho kinauma sana. Of course kila mmoja anafahamu hilo kwamba unapompenda mtu na akaonyesha kwamba anakupenda kumbe hakupendi kweli, anachukulia kawaida kawaida, ni kitu ambacho kinauma sana tena sana. Wanasema kwamba ni maumivu makali sana ambayo mtu anayapata, japokuwa sio maumivu yale ambayo kama umekatwa sehemu umeumia labda, hapana. Kuna maumivu tu ambayo mtu huwa anapata ambayo mara nyingi huwa hayaelezeki kabisa. Sasa Zuchu limeweza kumkuta jambo hilo baada ya kushuhudia kuchitiwa live live kabisa na mzee mzima Diamond, kwa sababu ni kama walikubaliana kwamba hatusemi kwenye mitandao ya kijamii kwamba tuna mahusiano, ijapokuwa tuna mahusiano. Tutaonekana kwenye sehemu tofauti tofauti tukipiga picha na kuonekana kwenye video mbalimbali, lakini tukiulizwa tuseme kwamba hatuna mahusiano. Walikubaliana, lakini baadaye ikaonekana kabisa kwamba Diamond yeye alikuwa na mipango mingine kabisa, kwa sababu aliweza kuulizwa kwamba je, una mahusiano na Zuchu? Akasema hapana. Na baada ya muda fulani akaweza kukisi na mwanamke mwingine tena kwenye kamera. Tunafahamu kwamba imetokea kwenye reality show fulani hivi ambayo inaitwa Young Famous Africa. Hii imekuwa ikitazamwa sana Afrika na inatazama kupitia Netflix. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na watu wengi kusema kwamba Zuchu bwana kwa sasa hivi hayuko sawa, ameumia na vitu kama hizo, kwa hivyo inabidi apatiwe muda kidogo. Sasa Zuchu bwana aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram kuonyesha kwamba kwa sasa hivi wako sawa na mzee mzima Diamond. Aliweza kuposti picha akionyesha mwenye furaha kabisa, kwa sababu siku ya jana ilikuwa ni siku ya tofauti kabisa kwa upande wake. Aliweza kuonyesha hisia tofauti na kuweza kutusi kabisa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kilionyesha kwamba alikuwa na hisia kali, hasira ya ajabu baada ya kushuhudia yale ambayo aliweza kuyashuhudia. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wamelelewa vizuri, kwa jinsi ambavyo mama yake mzazi amekuwa akisema kwamba mtoto wake amemlea vizuri, hawezi kumtia aibu na kufanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hivyo inaonekana kwamba Zuchu aliweza kujishusha na kuweza kumsamehe mzee mzima Diamond, kwa sababu tuliona kwamba jana aliweza kuposti katika page yake ya Instagram pale kwenye Insta story usiku akiwa nyumbani kwa Mama Dangote. Inaonekana kabisa kwamba walikuwa wanazungumza vitu kidogo baadhi kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kutokea na kuamua kuliweka sawa hili na maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu tunafahamu kwamba ile reality show ni kitu ambacho kimerekodiwa kwa muda fulani kama miezi kadhaa iliyopita, na sio kwamba ni kitu cha hivi karibuni. Kwa hivyo ni kitu ambacho Zuchu huenda ameelewa, na ndio maana kwa sasa anaonekana mtu mwenye furaha na vitu kama hizo. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kufurahisha wengi ni baada ya Esma kusimama kidete na Zuchu na kuonyesha kabisa kwamba anamsupport kwa kila hali na wala haungani kabisa na Diamond katika jambo ambalo ameweza kulifanya na vitu kama hizo. Kitu kama hicho kimeweza kumtia nguvu sana Zuchu na kuona kwamba kumbe hata ufi yangu huwa ananikubali na kunisapoti, basi lazima niweze kujikaza na kuona kabisa kwamba inabidi niweze kumsamehe mzee mzima Diamond na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hivyo hatujui kwamba yameisha au vipi, lakini hiki ambacho amekionyesha Zuchu inaonyesha kabisa kwamba kuna usalama, sio vibaya sana kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo awali. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi cha kufanya tu dondosha maoni yako chini kwenye uwanja comment section kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.